Oh, amesikilizwa kwa maana alipelekwa malalamiko pale TFF kuhusiana na mkanganyiko wa mkataba kwamba Azam anadai ana mkataba mpaka mwaka 2024 huku yeye akidai mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu kwa maana ya Julai 20 na 31 mwaka huu. Sasa kuna nyongeza miaka 2 hivi ambayo haijui kwa upande wake. Sasa amesikilizwa pale kamati ambayo inahusika na katiba, sheria pamoja na hadhi za wachezaji wamesikiliza shauri hilo, na taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba mpaka sasa hivi majibu yangekuwa yashatolewa, lakini nahisi bado, pengine wenzetu asubuhi wanaweza wakawa na majibu tayari. Kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba baada ya kumsikia mwanasheria wa Prince Dube, yeye kwa upande wake anasema kwamba wao wanatambua mkataba ambao unaisha mwaka huu, kwa maana katikati ya mwaka huu Julai 31.
Ambayo imebaki miezi.
Imebaki miezi kadhaa, lakini Azam wanasema miaka 2. Sasa shida nyingine ambayo iliyopo ni kwamba mkataba ambao uko na Azam haukuwekwa kwenye mfumo, haukuingizwa kwenye mfumo, lakini Dube yeye kutokana na kigezo hicho pengine ndo akaona hapa hapa akafanyaje? Takumbukwa na aliandika barua ya kuvunja mkataba kwamba amemalizana na Azam miezi kadhaa nyuma, ambapo sakata lake lilizua mambo kadha wa kadha, lakini pengine wenzetu watapata muda mzuri zaidi wa kuja kulichambua hili swala, japokuwa nasikia kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea, lakini pengine ninukuu kidogo kwa msemaji wa Azam, Zaka Zakazi. Yeye alisema bana, kilichopo ni kwamba walishindwa kuingiza mkataba mpya TMS kutokana na kwamba hawezi ukafanya hivyo kama kuna mkataba mwingine ambao upo. Kwa hiyo hicho ndo kilichelewesha, lakini pengine nadhani Dube na yeye kuna walakini, hata kama akishinda hii kesi Azam wanaweza wakawa na kesi nyingine ya utoro kazini kwa hii miezi ambayo hakuwepo, kwa sababu huu ni mkataba wake ambao alitakiwa utumikie mpaka Julai 31, ndipo sasa aweze kusema bana, sina mkataba mwingine baada ya kumaliza huu ambao amekuwa akiutumikia.